Nakabidhi wa Tanzania na kuwaombea kwa sababu mpaka sasa wamejishika tama wakiendelea kutahamaki ni vipi nchi ambayo imeendelea kama Kenya iweza kuwapatia the most expensive woman. Mpaka sasa hawajaamini ni vipi superpower kama Kenya ambayo inaongeanga one on one na China, one on one na Canada, one on one na Urusi iweza kuwapatia mwanamke ambaye ni mrembo zaidi Afrika. Nakwambia sasa mjiulize sana mtatulipa aje. Unajua sisi ni nchi kubwa. Kitambo tulikuwa tunataka kukua kama Singapore. Saa hii Singapore inataka kukua kama Kenya. So mjiulize mtatulipa aje, eh? Mimi niliwaambia tunawapatia Charlene, lakini mkikosa tu kidogo tu hivi saizi zile ma nuclear weapons zetu tutazitest na huko. We will try tuone kama zinaweza work. Sasa unajua tuko na vitu mingi, tumeundaunda tu vitu hapa na pale, lakini playground ya kutest ndio hatuna.
Mtajua hamjui.
So mchunge sana, msikue the exemplary country. Na wakabidhi sasa, nakabidhi wa Tanzania. Sasa itabidi sasa mtie bidii kulisha mtoto wetu, kwa sababu tukisikia tu kidogo ati Charlize hajakula breakfast, mimi sikudanganyi, Dar es Salaam yote itakuwa uga wa mpira. Tunaangusha tu kitu kamoja tu. Buf. Watanzania tunawapenda sana. Kila siku ni kuwapatia vitu vya bure. Mpaka tulikuwa tumeanzisha mpango ya green card. Niliwaambia muapply, msijaribu kuchelewa juu mkichelewa mimi sioni mkikuja Kenya. Sasa tunahitaji wafanyikazi wa kufagia CBD. Sasa Charlize, mimi natumai yu buheri wa afya, so far so good. Juu sasa Kenya tumebarikiwa, warembo ni wengi.
Watu si wajinga bwana.
Na sasa unajua after kuwapatia the most expensive, sasa wamebaki wale cheap ones. Hawa mnaweza afford, si ndio? Hawa mta afford. Uganda sasa mtume applications pia Pritty Vishy tunataka aende akakae na huko na Mbole. Huko Amahoro na Mbole akakae huko akapalilie nini ndio maana mananasi. Na wakabidhi sana East Africa, mtajionea mengi sana. Waje sisi ni superpower. Mpaka sasa hata president alikuwa ananiambia kuna venye China inatubembeleza ati tuende kuwatengenezea barabara juu hawana mashini za kisasa vile kama zetu. Tume upgrade nowadays aki. Mpaka alikuwa anaona Italy wanalia sana ati like kwa nini tuna charge pesa mob hivyo kuwajengea uwanja za mpira za kisasa? Ile kazi tunafanya sasa dunia mzima, nafikiri sasa dunia haiwezi survive bila Kenya. They really need us.
Mama yangu.
Juu penye tumefikia ni kama naona sasa hata Elon Musk atakuja kuishi Kenya juu huko USA ni kama conditions are not favorable. Akuje tu Kenya tukakaa hapa na pale na akimisbehave kidogo tu things will not be good on his side. Tutamfukuza tu fukufuku juu sasa wajua sisi